Okay, wasichana acha niwaambie. Juzi nimeenda Nairobi, nikakutana na msichana, nikamsalimia vizuri, nikamuuliza, "There's a single?" Eh. Nikamwambia, "Sasa unakomboza hiyo single room pesa ngapi?" Juu yeye alikuwa single. Sasa na unajua sisi watu wa Nairobi tunajua single ni moja pekee, single room. Nyumba ya room moja tunaita single. Ingine ni single mother. Single mother na yeye ni mama ameolewa anaishi kwa room moja. Huyo ndio anaitangwa single mother. Niambia sikuwa namaanisha hivyo, mimi sina boyfriend. So ndio maana nakwambia mimi niko single. Nikamwambia single ni nyumba ya room moja ndio inaitwa single room. Single ingine ni mother. Mother anaishi kwa nyumba ya room moja ndio inaitwa single mother. So I'm that, like that. Haufai kusema niko single, unafaa kusema mimi ni malaya. Ama mimi ni matatu. Why? Juu mnabeba hao wanaume wote, unajua wanaume ni wajinga sasa. Ndio maana wewe uko matatu. Unawabeba. Unabeba sasa boyfriend wako. Ungeniambia mimi ni matatu, ningejua hapo kuna boyfriend. Sasa kuniambia uko single na wewe sio nyumba. Kama yeye ni kijana na umekutana na msichana, usimuulize kama ako single, mwambie unabeba. Na sio kubeba kule kwa Jesus. Yesu pekee ndiye alibeba Yesu pekee ndiye alibeba ni Petero na Yohana wakiwa wanaenda pale Vietnam kuhakikisha ile vita ilikuwa ya Vietnam na Kenya. Yesu pekee ndiye alibebwa. Sasa muulize, "Unanibeba kimapenzi?" Usimuulize unanibeba. Unajua ukimwambia unanibeba na Yesu pekee ndiye tunaonyeshwa kwa Biblia, yeye ndiye alibebwa ni Jacob na Isaka. Wakatumia ile parachute ya kuenda huko USA kuhakikisha vita imeisha USA 2009. Sasa ukiulizwa ulibebwa, eh? Mwambie unabeba. Msichana akikwambia eh, ujue hana boyfriend. Because ako soko. Na kitu ingine wasichana, wacha niwaambie. Mimi nikikuuliza kama uko soko, wewe uniambie uko soko. Utaniambia kama ni nduma unauza ama ni viazi. Uko soko kuonyeshana huna mtu, lakini nikikuuliza uko kwa soko, uniambie eh, mimi nitakununua. Nitakuuliza kama unajiuza ama unauzwa. Useme najiuza. Sasa ni mimi nimekununua. Sasa toka kwa soko. Eh? Wewe sio waru na sio nduma, mwanaume akuje kuuliza uko soko? Yes, I'm soko. What are you doing there? Haufai kujibu hivyo, my friend. Na sasa niwaambie kutoka leo vijana wa Nairobi, usiende kuuliza mwanamke kama, usiende kuuliza msichana ati uko single, I'm not there. Usiulize msichana kama ako single. Unanielewa? Muulize ni malaya. Unajua watu wale hawajaolewa na Kimeru tunawaitanga malaya. Sasa muulize uko malaya? Akisema eh, huyo hana mtu. Pita na yeye. Pata boyfriend, girlfriend. So muite JJ Bate BR 175 kama.